Wapendwa, ninawakaribisheni katika tafakuri ya neno la Mungu katika siku hii ya leo. Neno ambalo tutaliangalia, neno la msingi ni kutoka Injili ile ya Marko Mtakatifu, mlango wa 7 mstari wa 14 hadi ule wa 23. Nalo neno la Mungu linasema, Yesu aliuita tena ule umati wa watu akawaambia, nisikilizeni nyote mkaelewe. Hakuna kitu kinachoingia ndani ya mtu toka nje ambacho chaweza kumtia mtu najisi, lakini kinachotoka ndani ya mtu ndicho kinachomtia mtu najisi. Alipouacha umati wa watu na kuingia nyumbani, wanafunzi wake walimuuliza maana ya huo mfano. Naye akawaambia, Je, hata ninyi hamwelewi? Je, hamwelewi kwamba kitu kinachomwingia mtu toka nje hakiwezi kumtia najisi? Kwa maana hakimuingii moyoni ila tumboni, na baadaye kutolewa nje chooni? Kwa kusema hivyo, Yesu alivihalalisha vyakula vyote. Akaendelea kusema, kinachomtoka ndani ya mtu ndicho kinachomtia najisi. Kwa maana kutoka ndani katika moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wizi, uuaji, uzinzi, choyo, uovu, udanganyifu, ufisadi, wivu, kashfa, kiburi na upumbavu. Maovu hayo yote yatoka ndani ya mtu, nayo humtia mtu najisi. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Tunakuomba utume Roho wako Mtakatifu katika tafakuri hili akapate kutufundisha. Nena nasi kwa njia yake Yesu Kristo Bwana wetu, tunaomba. Amen. Ndugu zangu, mara nyingi sana tumekuwa na mahangaiko makubwa, na mahangaiko yale hasa au utata ule ambao unatukabili katika maisha yetu ni namna ya kutambua watu wema. Kwa vipimo vyetu na kwa mtindo wa ulimwengu, mara nyingi mtu alipofanya kitu fulani kwa nje, hii tuliweza kuweka hukumu na kuweza kujua kwamba au kutangaza kwamba ni mtu mwema au si mtu mwema. Lakini hayo ni mambo ya kawaida. Bwana Yesu hapa anaongea juu ya mambo ya ndani sana, zaidi ya mambo rahisi tunayoweza kuona kwa mara moja na kuweza kutoa hukumu. Na mara nyingi kama kawaida, hata katika mambo hayo ya kawaida, maana kuamua kwamba kwa sababu mtu kanipa mkate basi ni mtu mwema au kaninyima ni mtu mbaya, ni mambo rahisi sana. Bwana Yesu anaongea juu ya mambo ya ndani zaidi hapa. Na hapa alikuwa kama ilivyo kwetu sisi, alikuwa katika mazingira ya kupambana kinyume na desturi na mapokeo tuliyoyazoea. Na jambo hilo halikuwa jambo rahisi. Na kwa nini hali hii ilikuwa imejitokeza katika Israeli, kwamba mapokeo yalikuja kupata nguvu zaidi kuliko hata maelekezo ya neno la Mungu? Ni kwa sababu, ndugu zangu, uovu unapokithiri na Mungu akanyamazishwa au akakaa kimya, kwa kawaida zinatengenezwa desturi, sheria, kanuni, miongozo ambayo ni ya kibinadamu. Na ile kwa sababu inatengenezwa kwa malengo maalum, inapewa uzito na kusukumwa kwa nguvu kiasi cha kwamba yanapokelewa na kutekelezwa hata kama yanakwenda kinyume na neno la Mungu. Lakini zaidi sana yanafisha Yanafisha nguvu za neno la Mungu na hata uwepo wa neno la Mungu. Na taifa hili lilipita hapo. Kuna kipindi tunaambiwa kulikuwa kimya, manabii hawakuzungumza, neno la Mungu lilikuwa adimu. Na inapokuwa hali hiyo, ni dhahiri kwamba wanadamu watazungumza, watatengeneza mapokeo ambayo wao ndio wanaona kwamba yana nguvu na yanafaa kuwaongoza. Na mara nyingi mapokeo yale yanatengenezwa na watu wenye nguvu, wenye sauti, yanachukua mahali pa Mungu. Ni ukengeufu. Na Bwana Yesu hapa ndicho alichokuwa anapambana nacho, anapambana na mapokeo. Na tunaweza tukaona kwamba mfano wa kifungu hiki tulichokisoma, tunapata picha halisi ya hali yetu hata sisi wenyewe, kwamba mara nyingi tumeingia kwa njia ya mapokeo yetu, kwa njia ya desturi tunazojitengenezea, taratibu tunazojitengenezea, tumefikiri tofauti na jinsi ukweli ulivyo na uhalisia wa mambo ulivyo, au tumefikiri kinyume. Ni hivyo kwa sababu tunafikiri njia iliyo rahisi. Na kwa wale wanaotengeneza mapokeo hayo na desturi hizo, mara nyingi anatengenezwa kwa ajili ya kujitukuza. Hasa watu walioko hata kwenye mamlaka na nguvu, mara nyingi wanatengeneza mapokeo ambayo ni ya kuwatukuza na kuwapa sifa, na hivyo kuwafanya watu wafikiri kinyume na desturi. Unaweza ukakuta kwamba kunakuwa na upotoshaji mkubwa wa mambo ya kawaida tu, kwamba tunatukuza hasa watu wale ambao tunaona kwamba wana nguvu na mamlaka, tunawatukuza hata kwa mambo ambayo hayastahili kuwapa utukufu kwa hayo. Na ndicho hiki ambacho kimeikabili au kimelikabili taifa hili wakati huu wa Bwana Yesu. Tukumbuke kwamba sauti zilinyamaza za manabii, Yohana ndio akaja akatokea baadaye miaka mingine karibu zaidi ya 400. Neno la Mungu lilikuwa adimu. Kwa hiyo sasa Bwana Yesu alikuwa anafanya kazi ya kuwarejesha na kuwakumbusha. Ndugu zangu, kama nilivyozungumza, kwa kawaida tunafikiri kinyume. Kile tunachodhani kwamba kinatufaa sisi ndio tunaona kwamba ndicho kinachofaa, na kwa jinsi hiyo tukafikiri kinyume na jinsi Mungu anavyotaka. Na kwa hali hiyo tumekuwa wanafiki. Na Bwana Yesu mara nyingi aliwakemea waandishi, Mafarisayo, kuhani kwa ajili ya unafiki, kwa sababu katika kufanya hivyo unakwenda kinyume na ukweli. Mnafiki ni mtu anayekwenda kinyume na ukweli, anayeuficha ukweli ili kupendeza au kufurahisha au kujifurahisha. Na sisi tumeingia katika desturi hiyo. Na sasa niseme tu kwamba kifungu tulichokisoma hapa ni kifungu cha kawaida ambacho mtu au watu wote wa kawaida wanafikiri hivyo. Tunapozungumza juu ya kitu kinachomtia mtu unajisi, wakatengeneza waheshimiwa hawa mapokeo ambayo unajisi ulionekana katika kile mtu anachokiingiza chakula, au mawazo anayoyasikia, maoni anayoyasikia, kile kinachoingia. Tunaweza kupanua hivyo kwamba vile vinavyotoka nje, lakini tukumbuke kwamba vile vinavyotoka nje havina asili na sisi. Hivyo viko nje, asili yake ni kwingine, vinaletwa kwetu. Unaweza ukaniropokea maneno yako hapo, kama nina nguvu za kutosha, isiwe kitu kwangu, lakini mimi hakinidhuru. Hicho ni kitu kimetoka nje na kinaweza kisiniathiri, kinaweza kikaniudhi, kinaweza kikanikasirisha, lakini kiukweli hakina cha kufanya na mimi, maana hakitokani na mimi. Na ndio maana mara nyingi nasema kwamba mtu, kwa mfano, mtu anayetukana sana, yeye huyo ndiye ambaye tunaweza kumhukumu kwamba amepungukiwa, sio yule anayeyasikia matusi na kadhalika. Na hapa ndicho Bwana Yesu alichokuwa anajaribu kupinga, mapokeo hayo ya kuonyesha kana kwamba kile kinachotoka nje. Na mara nyingi, kwa hiyo, kwa namna hiyo inakuja desturi ya kuangalia sana wengine wanafanya nini badala ya kujiangalia mimi nikoje. Ndicho kinachokuja hapa. Kuindana, nani kasema nini, nani kafanya nini, badala ya kuona kwamba mimi nikoje ndani yangu, ninafanya nini. Na hivyo Hii ikajenga mwelekeo huo wa namna ya kufikiri ambao haukuwa na faida yeyote. Kwa jinsi hiyo, Bwana Yesu anasema kitu kikubwa sana, anapinga mapokeo hayo. Hatuwezi kusema kwamba ni kwa ajili ya umati ule, kwa ajili ya Mafarisayo wale, kwa ajili ya waandishi wale, lakini ni hali yetu halisi. Hata sisi pia tunafikiri hivyo, tunawatazama sana wengine wanachosema na kingine wanachokisema na kuwahukumu kwa kile, pasipo kujua kwamba kwa kweli cha kujipima ni sisi wenyewe tukoje ndani yetu. Ikiwa ndani yetu kuna uovu, likisemwa la uovu, na sisi litikio letu litakuwa la uovu. Ndicho tunaweza kuweka uwiano huo. Kwa hiyo tumeutukuza sana unafiki, na kwa jinsi hiyo tumekuwa mahakimu wasio wa haki. Tumesahau kwamba uovu unakaa katika mioyo yetu na hutoka mara nyingi kwa njia ya vinywa vyetu. Uovu upo katika mioyo yetu, umechafua fikra zetu na umetoka mara nyingi kupitia midomo yetu. Iwe ni tusi, iwe ni chochote kile, iwe ni hukumu ya uongo au ya uonevu, ni kitu kinachotoka ndani, kwa sababu ndani ndiko kuliko na asili ya unajisi au utakatifu. Na Bwana Yesu analiweka hilo vizuri sana. Na ukiangalia katika sehemu ile kwanza tena, hata anavyosema, anaita ule umati, anaambia njoni nyote mkaelewe, mkaelewe. Mambo haya ni ya kuelewa, sio kile ambacho mtu ananiambia mimi, ananifanyia mimi, ambacho kinanitia mimi unajisi, kinamnajisi yeye. Kama ni kizuri kinamtakasa yeye, kinaonyesha utakatifu wake yeye. Hakina uhusiano na mimi ambaye ninafanyiwa vile. Jambo hili ni jambo muhimu sana, na Bwana Yesu akasema ni vizuri muelewe, kwa sababu kumekuwa na desturi hiyo ya kuangalia. Anasema kaambiwa maneno yale, kwa kweli kwa maneno yale ina maana mtu huyu ni mbaya sana. Hapana, mbaya ni yule aliyesema maneno yale, sio yule aliyesemewa maneno yale, mpaka ithibitike vinginevyo kwamba naye kinywa chake kimetoa nini au moyo wake umejaza nini. Kipimo kizuri sana cha haki kweli kweli, kipimo cha haki kweli kweli. Na katika kusikia hilo ambalo Bwana alikuwa analizungumza, wanafunzi nao, kwa sababu nao walikuwa wanafikiri sawa na ni desturi hiyo, ndio mapokeo ya mababu yalivyokuwa. Kwa hiyo hata hawa wanafunzi wa Bwana Yesu walikuwa na uelewa ule, walikuwa na uelewa ule wa kufikiri kinyume na jinsi ilivyo, na mapokeo yale yalikuwa na nguvu sana, kama nilivyosema kwamba amechukua nafasi ya neno la Mungu. Watu wanapomwacha Mungu kwa vyovyote, mapokeo na desturi na vitu vinaingia, vinachukua nafasi ya neno la Mungu. Na hata sisi tunapita sasa hivi katika kipindi hicho, maneno ya watu ni mengi kuliko neno la Mungu. Na wanafunzi hawa basi wanamuuliza Bwana, ulikuwa na maana gani? Na Bwana anashangaa kwamba hata ninyi hamuelewi. Ndipo anatoa ufafanuzi katika mstari ule wa 20 na kuendelea pale. Kinachotoka ndani ya mtu ndicho kinachomtia najisi. Kwa maana kutoka ndani, katika moyo wa mtu, hutoka mawazo mabaya, hutoka uasherati, hutoka wizi, hutoka uuaji, hutoka uzinzi, hutoka uchoyo, hutoka uovu, hutoka udanganyifu, hutoka ufisadi, hutoka wivu, hutoka kashfa, hutoka kiburi na upumbavu. Hayo ndiyo yanayomtia mtu unajisi. Na ndugu zangu, aliye na hayo moyoni, hayo ndiyo ambayo hata kwa nje ndiyo atakayoyafanya, na ndivyo atakavyoeleweka. Si tunafahamu kabisa kweli hili, huyu mtu ni mwizi kweli, huyu ni muuaji. Tulipita hapa katika kipindi ambapo tulikuwa tunaona mauaji mengi hapa katika nchi yetu, mara watu wameokotwa kwenye viroba na nini. Kulikuwa na roho ya uuaji. Hakuna haja ya kuambiwa huyu ni mtu najisi moyoni mwake ambaye alikuwa anafanya mambo hayo. Uzinzi, uasherati, uchoyo, upumbavu, hata upumbavu pia, kiburi, kashfa. Mambo hayo ndiyo kipimo ambacho Bwana Yesu anawaambia mitume, si jinsi mnayoambiwa ninyi.
Hapana, yanayotoka nje kwa mwingine. Yale yanayotoka na kuambiwa wewe ni ya yule anayezungumza na kuyafanya. Hui muuaji kwa sababu umeuawa. Muuaji ni yule anayeua, ambaye moyo wake umejaa uuaji. Mzinzi ni yule anayetafuta uzinzi kwa sababu moyoni mwake kumejaa uzinzi. Mdanganyifu ni yule anayepanga udanganyifu wake kwa sababu ndivyo moyo wake ulivyojaa. Si wewe unayefanyiwa udanganyifu, ni yeye anayefanya udanganyifu. Kipimo kiko hivyo. Na kwa hiyo shetani hasa hasa anakaa katika moyo, hakai katika masikio, anakaa katika moyo na kujieleza wakati mwingine kwa njia ya midomo yetu, kwa njia ya mikono yetu, kwa njia ya miguu yetu tunavyomtumikia, akitutuma kufanya ile nguvu ya unajisi wetu. Na hili ni jambo kubwa sana ambalo Bwana Yesu analizungumza. Shetani katika mioyo yetu, huyo ndiye anayeuendesha ulimwengu. Katika nyakati zetu, shetani aliyoko katika mioyo ya watu, huyo ndio anauendesha ulimwengu. Ukiona ulimwengu unakwenda unasambaratika kwa mambo ya haki na kweli, shetani yuko katika mioyo ya watu, amewajaza unajisi. Kwa hiyo na dunia inanajisika kwa ajili ya hawa wanajisi. Tunachotakiwa basi ni nini? Lazima kubadilika. Lazima kubadilika. Tusiangalie mara nyingi. Neno hili ni zuri sana. Sio kusema kwamba wengine wabadilike. Kuna watu ambao wanahubiri Injili wenyewe wakavu. Wakavu, hawabadiliki. Ala, unaongea upendo, mwenyewe umejaa chuki. Una unajisi wa chuki ndani ya moyo wako. Unazungumzia mambo ya upatanisho, wewe mwenyewe umejaa machafuko ya fitina moyoni mwako. Unazungumzia faraja, wewe mwenyewe ni mtu wa kusababisha huzuni. Umenajisika. Kinywa moyo uliojaa unajisi hakiwezi kutamka neno lililo jema. Na wasioelewa watalipokea kana kwamba ni neno zuri, lakini kwa wanaoelewa na wakuelewa wa kwanza hawe ni wewe mwenyewe, kwamba shetani yuko moyoni mwako. Shetani yuko moyoni mwako, na kama shetani yuko moyoni mwako, ni lazima wewe mwenyewe ubadilike. Kwa hiyo Bwana Yesu alichokuwa anakikusudia hapa ni kuwaambia makutano na kuwaambia mitume kwamba kubadilika ni lazima. Lazima kubadilika kutoka katika mapokeo hayo. Unajua yanakuwa ni mapokeo kwa sababu ni kama tumeyazoea, tumebadilisha mambo, hatuoni mambo katika utaratibu wa kawaida. Sasa tubadilike. Tunapobadilika ndipo tunaweza kuona mambo katika utaratibu wa kawaida, na hata mitazamo yetu inabadilika na vipimo vyetu vya kupima na kuhukumu vinabadilika. Na Bwana Yesu ndio maana akatoa mfano ule, anatoa mfano ule anapotaka tubadilike. Kwanza akiongea na hawa wanasheria katika Mathayo ile 23 mstari wa 25. Ole wenu waalimu wa sheria na Mafarisayo wanafiki. Ni kama tulivyo katika ulimwengu wetu. Mnasafisha kikombe na bakuli kwa nje, lakini ndani mnaacha kumejaa vitu mlivyopata kwa unyang'anyi na uchoyo. Mafarisayo kipofu, kisafishe kikombe ndani kwanza, na nje kutakuwa safi pia. Bwana Yesu asifiwe. Badilika, safisha ndani yako. Safisha ndani yako. Kuna watu yani siku nzima ni kuangalia wengine na kuwahukumu. Sio hayo. Safisha wewe, ndipo utaweza kuwa kipimo kilicho cha halali. Safisha moyo wako, ambako ndiko kumejaa haya maovu yote yanayotajwa hapa. Ndiko kumejaa wizi, uasherati, uuaji, mawazo mabaya, ufisadi, wivu, kashfa, kiburi na upumbavu wa kila namna. Safisha ndani yako. Acha kutazama, usimtazame mwingine. Safisha wewe. Safisha. Na Bwana Yesu ndivyo anavyowaambia Mafarisayo hawa ambao ndio walikuwa wasimamiaji wakubwa wa mapokeo haya ya mababa. Safisha.
Ukisafisha utapata mtazamo tofauti. Vinginevyo tunabaki kuwa vipofu. Kipofu ndio kule kuona mambo katika hali ambayo hatuoni mambo katika ukweli wake, ndio maana kuwa vipofu. Kisafishe kikombe ndani kwanza, kitakapokuwa safi huko ndani na hata nje kwa hakika kitakuwa safi. Tusafishe hata sisi tusafishe, maana mara nyingi tumekuwa watu wa vipimo vibovu kwa sababu tuna unajisi ndani yetu. Tusafishe unajisi huo, tukageuke, tukamrudie Mungu kwa kweli na kwa haki, ili tuweze kuwa na vipimo sahihi. Uovu uko moyoni, shetani yuko moyoni. Na tena Bwana Yesu akatupa na mfano mwingine wa jinsi ya kubadilika katika Injili ile ya Mathayo mlango wa 18 mstari ule wa 2 pale kuendelea mpaka mstari ule wa 3, anatupa mfano wa mtoto. Yesu akamwita mtoto mmoja akamsimamisha kati yao, kisha akasema, na waambieni kweli, msipogeuka na kuwa kama watoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Lazima muwe kama watoto katika kunyenyekea kukubali hali yako, katika kunyenyekea kukubali kubadilika na kutubu, katika kunyenyekea na kukubali kwamba nguvu inaweza kubadilisha ni nguvu ya Mungu, si mapokeo ya mababa na desturi za ulimwengu ziwazo zozote, bali ni Bwana Yesu peke yake. Kunyenyekea huko ndiko kunakotupa kibali cha kutoka katika unajisi na kutufanya tufae kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Tunapobadilika sisi, inabadilika hata mitazamo yetu juu ya watu wengine. Kuna watu ambao siku nzima tangu asubuhi mpaka jioni ni kuwaza mabaya juu ya wengine, jinsi ya kuangamiza wengine na kuwaumiza, jinsi yaani ni choyo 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 cha kutaka yeye fulani aondoke ili yeye apate. Hayo ndio ambayo yametawala moyo wake. Ni kurudi kwa Bwana Yesu, kuachana na mapokeo, maana hayo ni mapokeo ya ulimwengu, ni desturi za ulimwengu huo ambao tunaishi, kwamba wakati mwingine njia rahisi ya kuondokana na mtu anayekuudhi ni kumuua na kumuondosha. Roho ile ya Herode kwa Yohana Mbatizaji. Njia pekee ni kubadilika ndani na kutoka katika unajisi huo. Ni unajisi huo, mawazo hayo yote ya jinsi hiyo ni unajisi. Tunapobadilika, hata mitazamo yetu juu ya wengine inabadilika. Tunakuwa baraka kwa wengine badala ya kuwa laana, kwa sababu ndani yetu kumekuwa safi, na kikombe kikiwa safi ndani, hakika hata nje kitakuwa safi tu. Haijalishi kama kikombe kwa nje wakati mwingine kina matope, lakini ndani kama ni safi, ukipewa kitu cha kunywa, umekunywa kitu safi. Safishika ndani, safishika ndani, kwa vyovyote na nje utakuwa huna madhara kwa yeyote. Na Mungu atubariki kwa neno hili, na sisi tukaweze kutoka katika laana na unajisi huo, ili tukapate kuwa baraka na tulio safi hata kwa wengine. Mungu Baba, tunakushukuru kwa neno hili. Endelea kutubariki, zungumza nasi kwa Roho yako Mtakatifu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.